Naam, imetimu saa 10 na dakika 1 masaa ya Afrika Mashariki. Karibu kwenye taarifa zetu awamu hii ya saa 10. Msomaji niite Collins Akaliba. Nakumbuka ya kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya NHIF. Chukua bima ya afya NHIF itakayokuwezesha msikilizaji kupata matibabu kwenye kituo chochote cha afya kilicho karibu nawe. Kumbuka ya kwamba afya bora ni maisha bora. Karibu kwenye taarifa zetu. Mie ni Collins Akaliba. Taarifa za mwanzo ni kwamba gavana wa kaunti ya Busia Dr. Paul Otuoma amewarai madaktari waliogoma kurejelea kazini ili kuwahudumia wenyeji wanaotafuta huduma za kiafya. Kulingana na gavana huyo, amesema ni vyema viongozi wa huduma ya afya Busia kutumia njia ya mazungumzo kutatua tatizo la mishahara ya madaktari, huku akiwalaumu kwa kuingiza siasa kwenye masuala ya kiafya. Hii hapa taarifa hiyo.
When the government that time went to court, they're the one who ruled that you are not entitled to be paid. Na mimi nilikuwa nimesema no, wacha tujaribu tutafute njia ya kuwalipa. Lakini sasa tena nyinyi mnaanza kuleta maneno mengine tena, hii mambo imerudi, inarudi kotini. I want to urge you, sisi ni ndugu moja, when we act in good faith, please believe us. Mrudi kazini, the issues you are raising can be sorted out. Hata iko watu huko wanadanganya wenzao ati sisi hatujalipwa. Na walilipwa kitambo. How can you be a union official? Wewe unapatanga mshahara na unadanganya wengine. Na hiyo pesa wewe ulilipwa kitambo. That is the truth. Wengine ni wanafiki tu wanadanganya wengine. So kuna mambo mingi, wawache kuingiza siasa kwa hii. We really mean well, tunataka tutatue hiyo shida.
Na kwa taarifa nyingine ni kwamba familia moja katika kaunti ya Pokot Magharibi inalilia haki baada ya binti yao wa kidato cha 4 kunajisiwa na watu wanane katika eneo la Sina. Familia hiyo inasema kuwa japo washukiwa wawili wamenaswa na kufikishwa mahakamani, faili hazikuwepo mahakamani ili kesi kuanza kusikilizwa. Familia hiyo inasema sasa ni mwezi mmoja tangu ripoti kwa kisa hicho na hakuna hatua yoyote zilizochukuliwa. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Akaambia huyo mama kama amekataa hiyo kitu tupee soda. Sasa akanipea soda nikakunywa. Kuna mzee mwingine anaitwa Edia akaingia kwa hiyo nyumba akaambia huyo mama tuongezee ingine, nikakunywa hiyo kitu, sijui ni nini ilifanyika. Sasa akili yangu ilienda off.
Tungeomba haki kwa sababu hata kwa sasa mtoto ni kama hata akili yake haifanyi kazi vizuri. Ukituma yeye akuletee kikombe, anaenda analeta kifagio. Hiyo ndio maneno imetupatia tisho kwamba msichana bado hata akili haifanyi kazi vizuri. Wakati sasa ako hapa, ni sisi tu tunamjaribu kumchunga na kumuongelesha kwa sababu akili yake iko off kabisa.
Niliharibu mtoto yangu hii yatima, hata kama natoroka kwenda wapi. Mwaka huu ni 2023, ninatafuta hii watu mwaka 30, 2053 kama napita hapo nitawacha.
Na tukiachana taarifa hiyo, kwenye taarifa inayofuata ni kwamba mvulana wa kidato cha 4 ameuawa kufuatia mzozo wa kimapenzi kwa kung'ang'ania msichana na nyumba 9 kuteketezwa katika kijiji cha Msuji Cheptul, kaunti ya Vihiga. Inaarifiwa kwamba mvulana huyo ameuawa na wenzake kufuatia mzozo wa kimapenzi. Wakazi wamevamia nyumba ya washukiwa na kuteketeza na kisha kukatakata mimea mashambani. Kamanda wa polisi eneo hilo Ali Hamisi Langat amesema washukiwa wawili wamekamatwa na kuhusiana na uvamizi huo.
Usiku mwendo wa saa 3 ambapo kuna kijana alimdunga mwenzake kisu, walikuwa wanazozana kuhusu mwanadada. So sisi kama serikali tulijaribu kuingilia ndani, tukatafuta our area chief, akapigia askari Cheptulu, watu walikuja late kidogo sababu wananchi tulijaribu control crowd but ilikuwa ni mingi, watu walikuwa na hasira, wakaanza kubomoa nyumba wakichoma.
Asibili msichana alileta chakula kwa meza, wakati alinikatia ukali, nilichukua tu mara tu ya kwanza, nilisikia tu nje nduru, wakakuja kuniita, wametunga Clinton kisu. Nilisikia hivyo, nilitoka spidi. Mimi ndio nilikuwa wa kwanza kufika kwa mtoto yangu.
Hata viti yote ya nyumba hakuna kitu hiyo inabakia. Kwa nyumba hii yote hakuna kitu. Hata vitanda. Besheni yangu yote sita nilikuwa nanunua mpya, hakuna. Nimebaki tu hivi. Makuku wanachukua. Wengine wanachinjia hapa. Hiyo ya maziwa walichinja mpaka nikafikiria.
Na gavana wa Kakamega Fernandes Barasa ametoa agizo kwamba wanafunzi walemavu wapewe kipaumbele kwenye ufadhili wa masomo katika kaunti hiyo. Kulingana na gavana huyo, hatua hiyo itasaidia makundi yenye mahitaji maalum kupata elimu sawa na wenzao wasiokuwa na ulemavu. Kila wadi ya kaunti ya Kakamega imepokea shilingi milioni 4 kwa ufadhili wa masomo mwaka huu. Hapa taarifa hiyo ya gavana Fernandes Barasa.
Kwa upande wa masomo nimetilia mkazo haswa basari zetu tukaongeza kutoka milioni 2 hadi milioni 4 per ward, na tumesema ndugu zetu ambao wanaishi na ulemavu, they must be given an opportunity. Affirmative action, I've already directed the CEC in charge of education, ambaye ako hapa, Daktari Okoth, to make sure that we have affirmative action.
Na tukivuka mipaka kwenye kaunti ya Pokot, ya taarifa ni kwamba gavana wa kaunti ya Pokot Magharibi Joseph Kachapin ametoa tangazo kwamba serikali yake itafufua hafla ya maonyesho ya kilimo ya kila mwaka baada ya hafla hiyo kuzimwa kwa zaidi ya miaka 5 kufikia sasa wakati wa serikali ya mtangulizi wake Profesa John Lonyangapuo. Maonyesho yanatarajiwa kuongeza mapato zaidi katika kaunti hiyo licha ya changamoto za kiusalama na wizi wa mifugo kukumba kaunti hiyo. Hii hapa taarifa hiyo.
Kwa hivyo nataka nialike watu wote wa West Pokot na Kenya wengine kuja wajionee yale kilimo tunafanya hapa na mambo mengine. Kaunti hii nasema ni kaunti kwa hidden treasures, kuna mambo mengi. Kwa siku hiyo maonyesho ambayo itakuwa hapa haitakuwa kilimo peke yake, hata utamaduni wetu bado, utamaduni ambayo kuna utajiri mwingi. It's a rich culture which we are able to showcase as a county what this county is. That is the time people have to appreciate West Pokot. It's not the way it is shown in a negative way. As a county, very peaceful, it's very secure.
Naam, na wanawake katika maeneo ya ufugaji wana uwezo wa kusaidia kubadilisha na kuinua uchumi wa maeneo hayo iwapo watawezeshwa kwa kifedha kuanzisha miradi mbalimbali. Haya yanajiri huku viongozi kutoka maeneo ya Pokot Magharibi wakitaka serikali ya kitaifa kuongeza mgao wa kifedha kwa wawakilishi wa kike maeneo ya ufugaji ili kuwafikia makundi mengi ya kina mama. Haya yamejiri katika hafla ya kuwaleta kina mama pamoja katika maeneo ya Pokot Magharibi mjini Chapareria. Kina mama hao wameomba nafasi wakisema kwamba wana uwezo wa kuchangia katika kuboresha uchumi wa nchi. Hafla hiyo ilishuhudiwa kuzinduliwa kwa miradi kadhaa kama vile ikiwemo kukodisha kwa viti na mahema, kuuza mayai na pamoja na kuwawezesha wanawake kufanya biashara ndogo ndogo na pia wanafunzi werevu kutoka katika jamii maskini kupata ufadhili wa elimu.
Kwa sababu hapa ni ASAL area, inahitaji vitu vingi. Hata wakati watoto waliimba hapa walikuwa wanauliza, "Mama, tunahitaji maji." Saa hizi bado wanauliza mpaka sasa.
Msiende sasa na mtaka kufungia wengine nje. Sawa, serikali si yenu peke yenu mwenye mnaenda hapo, ni ya sisi na hii wananchi wote. Kwa hivyo watu wahudumiwe kwa usawa pamoja.
Kuwa na women reps mara mbili, si namna hiyo, miaka 5 5 hawa. Sasa mwaka 5 hii na imeanza na hii, si mbele iko sawa?
Tumesema lazima tufanyie watu wetu kazi. Group moja tunapea beehives ama mzinga ngapi? 10. Sasa wazee mkipata hiyo asali mnaweka pamoja kama group na mnaenda kuuza hiyo pesa, mnaweka wapi? Kwa account. Hiyo account pesa ikikuwa mingi ikizaa, mnanunua shamba, plot ama hata ndege. Kwani iko nini?
Na kwa taarifa nyingine kwamba hali ya wasiwasi imetanda katika mpaka wa Kenya na taifa jirani la Uganda kufuatia mzozo wa kijamii baina ya jamii za Pokot, Karamojong na Sebei unaotajwa kusababishwa na wizi wa mifugo. Utata huo umesababisha vifo vya watu wengi wasiojulikana kuuawa kutokana na jamii ya Pokot ikidaiwa walikuwa wanalipisha kisasi dhidi ya jamii ya Sebei na Karamojong wa Uganda. Aidha, viongozi wa eneo hilo wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa Pokot Magharibi John Lonyangapuo wameandaa hafla ya amani kwa jamii hizo tatu ili kutuliza utata uliopo katika mpakani humo. Hii hapa taarifa hiyo kwa kina.
Sisi kama serikali tutaweza kuzungumziana na serikali ya Uganda, tutafanya mkutano ingine ifike mahali sasa watakubali tulete wananchi tuwaongeleshe, wajue namna ya kukaa pamoja. Ile peace committee nafikiri tutaenda kuona namna wataweza kukutana kwa boda. Nasikia tuliweza kukutana Amerika, na hiyo mkutano ilitusaidia, maana watu walikuwa na wasiwasi fulani kwa sababu hawana habari ile kamili ya nini ilikuwa inaendelea kule Uganda, kwa nini askari wakakuja wa Uganda wakakuja boda kufunga. Tuliweza kuambia hakuna, Kenya na Uganda haina shida, ni watu wachache, majangili watatu watano wamechukulia advantage hiyo nafasi ya kutoelewana kati ya wafugaji wenye walikuwa wanalisha Uganda na wenye mashamba kule. So tunaona hiyo amani imerudi na tunashukuru.
Na kufikia kwenye taarifa hiyo basi, msikilizaji, nataka nichukue mapumziko mafupi ili nirejee na taarifa za kimataifa. Nakumbuka ya kwamba Unaweza jipatia nafasi ya kuwa mshindi kwa kushiriki kucheza loto, msikilizaji. Ili kucheza loto, unaenda kwenye M-Pesa yako, kwenye paybill number weka 777000, account name weka jina Sasa, na kwenye amount weka shilingi 50 hadi shilingi 1000, msikilizaji, ambaye itakupatia nafasi ya kuwa mshindi hadi wa shilingi milioni 100. Changamka, cheza loto sasa ili uwe mshindi. Na nazama nitakapozuka nazuka na taarifa za kimataifa. Na hatimaye kwa taarifa zetu za kimataifa ni kwamba zaidi ya wafanyikazi 500 katika mgodi mmoja nchini Afrika Kusini wamekuwa chini ya ardhi tangu Jumapili katika kile kinachoonekana kuwa mzozo kati ya vyama viwili vya wafanyakazi. Chama cha kitaifa cha wafanyikazi wa migodi NUM kilisema wafanyikazi katika mgodi One Golden Moda Eastern karibu na Johannesburg walikuwa wanazuiliwa chini ya ardhi kinyume na matakwa yao. Taarifa ya NUM ilisema inatoa wito kwa vyombo vya kutekeleza sheria nchini Afrika Kusini kuingilia kati na kwenda chini kwa chini na kuwakamata wahuni wanaoshikilia wanachama wao kinyume na matakwa yao. Hata hivyo, chama pinzani cha chama cha wafanyikazi wa migodi na ujenzi AMCU kimesema wafanyikazi wengi walikuwa wakifanya maandamano kushinikiza mgodi huo kuitambua AMCU. Wawakilishi kutoka mgodi wenyewe wameomba amri ya mahakama ili kukomesha kile ambacho wamekielezea kama kuketi chini ya ardhi kinyume cha sheria. Na msikilizaji, kufikia kwenye taarifa hiyo ya kimataifa, basi inanipa mimi ruhusa ya kuhitimisha taarifa zetu awamu hii ya saa 10. Na kumbuka ya kwamba taarifa hizi zimeletwa kwako kwa hisani ya bima ya afya NHIF. Kumbuka ya kwamba ukiwa na afya bora unapata maisha bora. Na kutakia jioni njema na kuacha mikononi mwake CJ na Flungenge ambao wanakuangilisha katika Sasa Drive awamu hii ya saa 10. Na kutakia jioni njema. Mimi naitwa Collins AKALIBA.